Abe mume wangu.
Nakuomba mara moja.
Sawa mume wangu, nakuja.
Nikukaribishe tena kwenye siku nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, tafadhali nisaidie kusubscribe, ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, then ukisha subscribe unaweka maoni yako na unafuatilia Mtoto wa Ajabu ukiwa wapi, ama ni kipi ambacho unajifunza kwenye hii tamthilia ya Mtoto wa Ajabu. Utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za video zetu mpya punde atakapokuwa tunaposti video mpya hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zake ama kupata information zaidi punde atakapokuwa tunapost video mpya. Bwana, tunaona kinachoendelea kwa sasa hivi na tunaelewa dhahiri kabisa kwamba ni kitu gani ambacho Kindege anakifanya na anakifanya kwa dhumuni gani. Basi sisi mashabiki ama sisi watazamaji tunaelewa kabisa kwamba Kindege anafanya kwa dhumuni hili na hili, ndo point yake ambayo anaifanya, yani ndo vitu vyake ambavyo anaona avifanya. Lakini leo hii nimekuja tuangazie baadhi ya mambo ambayo yamehappen ama yanakwenda kujiri kwenye episode ya Mtoto wa Ajabu. Tena tunayafanyia uchambuzi kwa kina. Na ile kubwa na point ya msingi, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa za video zetu. Lakini nikusii wewe ambaye haujatazama episode ya 22 ya Mtoto wa Ajabu, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya New Baby Supu TV, utaipata kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 22. Kwa hiyo ukija hapa Simulizi Plus, hapa tunahusika na kufanya uchambuzi to deep review, yani tunafanya uchambuzi kwa kina. Kwa hiyo kama hujatazama episode ya 22 unaweza usinielewe, kaitazame hapa hapa YouTube kwenye channel ya New Baby Supu, then ukija hapa Simulizi Plus, hapa tunafanya uchambuzi tu. Sasa tunaona michezo ambayo Kindege ameanza kuicheza. Of course tumeona na tumeshuhudia kwamba ni kitu gani ambacho Kindege anakifanya. Maana sasa hivi ameanza kucheza michezo ambayo inamuweka kwenye, naweza nikasema kwamba inamuweka kwenye wakati mgumu sana Ben kumuelewa Baby Supu. Yani kwa upande wa Ben kuna vitu ambavyo Kindege sasa hivi anavifanya, anaamini moja kwa moja kwamba Kindege yuko sahihi, pasipo kufanya tathmini ama pasipo kufanya research kugundua kwamba tatizo liko wapi. Sasa tunaona ile sini ambayo Kindege alikuwa akijimwagia maziwa na lengo lake lilikuwa amsingizie Baby Supu, na ni kweli alifanikiwa kumsingizia Baby Supu, kwa maana tunaona alikuwa akijimwagia maziwa, na baada ya kujimwagia maziwa akaanza kumuita Beni. Tena alimuita sana, alimuita, akamuita, akamuita, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tunaona Beni alikuja pale. Sasa Baby Supu akawa Kindege akawa ana pretend kama analia hivi, yani alikuwa anafanya maigizo. Sasa hichi ni kitu ambacho Beni alishituka sana na alishangaa sana kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Ni Kindege alisema kwamba ni huyu mtoto ni Baby Supu amefanya vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Beni, yeye aliamini zaidi kabisa kwamba Baby Supu ndo kafanya kile kitendo, yani ndo kamwagia maziwa Kindege. Lakini tukio lote lilikuwa likionekana, hata Happy alikuwa amesimama, alikuwa anaona kila kitu, yani alikuwa akishuhudia kila kitu, yani kinachoendelea kuanzia pale ambapo Kindege alikuja na yale maziwa akaanza kujimwagia, akaanza kuyatapakaza tapakaza chini pale, yani ionekane kwamba amemwagiwa na mtu, then akamshikisha Baby Supu yale maziwa, na Baby Supu yeye Alishika bila kuwa na pressure yoyote, kwa maana alikuwa anafahamu kile ambacho kinaendelea. Si alikuwa akirekodi kila tukio, yani Baby Supu alikuwa akirekodi kila tukio. Kwa hiyo hapa kunakuwa kuna ugumu kwa kiasi fulani kwa upande wa Kindege kuweza kuweka sawa mambo yake, ni kwa maana hii ndio itamuingiza ama itamuingiza kwenye 18 na akagundulika ni kitu gani ambacho amekifanya. Lakini yote kwa yote, Beni alipokuja pale, Epi upande wa pili alitegemea kumuona Baby Supu akichukua ile simu na kumuonyesha Beni tukio lilivyokuwa, lakini ilikuwa tofauti sana. Ni kwa upande wa Baby Supu hakufanya kitu chochote, yani hakutaka kumuumbua Kindege kwa wakati huo. Sijui ana maana yake, yani huenda alikuwa na maana yake ni kitu gani ambacho anakifanya, lakini tunaona kwa muda ule Baby Supu hakukubali kabisa ni kumuumbua Kindege, yani aliacha. Sasa hichi ni kitu ambacho kilimfanya Epi akamuona Baby Supu kama mjinga hivi, yani anakubali kupigwa na makosa ambayo sio yake. Lakini Baby Supu alisema kwamba huu ndo ushahidi ambao utamweka kwenye usalama Kindege. Sijajua ni maana gani ambayo anataka kuitumia kupitia hiyo video ambayo alirekodi, ile video ya tukio ile, lakini twende sawa. Sasa nafikiri ni tukio gani ambalo Baby Supu anataka kulifanya kupitia ile video ambayo amerekodi? Niachie maoni yako hapo chini ya comment. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus for more video, na kupata video zaidi usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa ama video.
Right away, now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine.